Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah subhana na kuzihitaji rehma na amani zimfike Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama leo tena kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi cha Ndoto Yako Maisha Yako. Ama katika kipindi cha leo cha Ndoto Yako Maisha Yako nitakuelezea ndoto ya kuota kukoga usingizini. Tunasema ghaslu fil manami, kukoga usingizini. Mtu unapolala ukaota kwamba unakoga, nini maana yake? Inshallah kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, namwomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe. Lakini kabla sijaendelea, nipende kukwambia, kukupa usia wangu ya kwamba ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu inakuelezea maisha yako halisi namna yalivyo, kama ni ya shari au ni ya kheri. Lakini pia ndoto yako ni bishara kwako, kwa sababu inakubashiria yale mazuri ambayo uliokuwa nayo au sasa hivi ndio unayo au unatarajia kuja kuyapata. Kwa hiyo utakapoidharau, basi maana yake utakuwa umeyakosa haya mazuri ambayo unabishariwa. Lakini pia kumbuka kwamba ndoto yoyote ile ya bishara inatoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ndiyo njia mojawapo iliyobakia Mwenyezi Mungu na mja wake kuwa wanawasiliana hapa, kwa sababu si wengine, si mitume, basi si wengine ambao tuliobakia si mitume wala sio malaika, basi kwa mawasiliano yetu na Mwenyezi Mungu, moja ya njia mojawapo ni ndoto, na ndio maana Bwana Mtume akasema fabushira minallahi taala. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa sababu ndoto inakuhofisha yale ambayo ni mazito, edha uliokuwa nayo au unayo sasa hivi au yanatarajia kuja kutokea, maradhi, mitihani, vijicho, hasadi na mambo mengi tu yanaweza kukutokelezea. Sasa namna gani ya kuweza kujinusuru ni ndoto yako inakuja kukuelezea hayo. Kwa hiyo ukitelekeza, maana yake ni sawasawa umefungua milango yale mambo yaweze kutokea, umeruhusu. Kwa hiyo leo biidhnillahi nitakuelezeeni ndoto ya kuota unakoga. Kuota mtu anakoga usingizini kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla sijaanza kukupa ndoto hiyo, kwanza nianze maneno yake Allah tabaraka wa ta'ala, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadhkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni masaniya shaitana binusubi wa adhab. Urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Wawahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra liulil albab. Hayo ni maneno yanayopatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Sasa tuanze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kukoga. Kwa sababu kukoga wanawazuoni wamestadili kutoka katika maneno kama haya, anasema wadhkuru abdana Ayuba, kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akumbusha ulimwenguni kote kuhusiana na mja wetu Ayubu. Idhnada rabbahu, wakati Nabii Ayubu alipomlilia, alipomnadia, alipomuomba Mola wake, anni masani ya shaitanu, kwamba mimi nimepatwa na shaitan, binusubin wa adhab, kwa shida na mitihani ya aina mbalimbali, basi naomba uniondoshee Mwenyezi Mungu. Naye Allah akamjibu akamwambia, urkud birijlika, piga mguu wako chini, kita mguu wako chini. Alipokita mguu ardhini, yakatoka maji, maji ya chemchem, maji chumvi. Mwenyezi Mungu akasema hadha mughtasalu, haya maji ni maji ya kukoga. Nabii Ayubu, koga ili uweze kupona maradhi yako. Kisha akakita tena kwa mara ya pili, kukita mguu chini ardhini, yakatoka tena maji, maji ya chemchem. Allah akasema baridun wa sharabi, kwamba haya ni maji baridi na ni maji ya kunywa. Kunywa ewe Nabii Ayubu, ili uweze kuondosha maradhi yaliyopo katika tumbo lako. Ama tuanze na nukta ya kwanza ya kuota kukoga sasa usingizini. Mtu anapolala kisha akaota ya kwamba anakoga usingizini, ni nini maana yake? Basi ikhwan, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala tutaweza kuyaona mazito na makubwa yaliyopo ndani yake. Tunasema nukta ya kwanza, mtu anapolala kisha akaota kuwa amekoga kisha akavaa nguo mpya, Basi njozi hiyo inamjulisha kuwa kama una matatizo mazito, basi matatizo yatakuondoka. Tafasiri ya kwanza. Ama fasiri ya pili ya kuota kwamba unakoga kisha ukavaa nguo mpya, fasiri yake ya pili tunasema kama ni mfungwa wa vifungo na minyororo ya kichawi au gerezani au vifungo vya kichawi, basi utafunguliwa, vitafunguka. Ama fasiri ya tatu tunasema kama ni mgonjwa basi atapona maradhi yake. Fasiri ya nne tunasema kama ni tajiri biashara ameota, kama ni tajiri ndio kaota biashara hiyo, basi biashara zake zitaharibika. Au kama ni mfanyakazi ndio kaota ndoto hiyo, basi mfanyakazi kazi zake zitaharibika, basi utajiri wake utarejea na kazi zitaimarika. Lakini pia fasiri ya tano tunasema kama unataka hija basi utakwenda kuhiji. Fasiri ya sita tunasema kama kiongozi katumbuliwa au kafukuzwa kazi, basi utarudishwa kazini kwako. Na kama ni ndoto hiyo imeotwa na kiongozi ambaye aliyetumbuliwa, basi maana yake inamwambia kwamba ulitumbuliwa, basi utarudishwa kazini. Na kama ndoto hiyo imeotwa na mtu mwenye madeni mengi, basi maana yake madeni yatalipwa. Hiyo ndiyo maana ya kuota unakoga. Ni sawasawa na Mtume Ayubu alayhi salamu alipopata kukoga na kuvaa nguo mpya, na hapo maisha mapya yakaanza kwa ponyo ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyomponya, na ikawa sababu ya kuwaponya watu wengine na wakaondoshewa matatizo yao, na hatimaye wakabakia katika afya iliyokuwa njema kwa uweza wake Azza wa Jalla. Ikhwan, ndugu zangu, ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kukoga usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kakoga kisha akavaa nguo zilizochanika, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba ataondokewa na matatizo kisha urofa utapiga hodi nyumbani kwake. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kukoga, tunasema ghuslun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakoga au anatawadha katika chombo kipana chenye maji, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba unapambana kurudisha kitu kilichoibiwa, unapambana kurudisha kitu kilichoibiwa kwako. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota kukoga usingizini, tunasema ghuslu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamkogesha maiti asiyemjua. Ukiota unamkogesha maiti usiyemjua, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unapambana na kumpigania na kumsafisha mtu ambaye ni muovu na asiyejua fadhila za kumpigania. Manake wapo watu wengine ambao unaweza ukampambania, upambanie unavyompambania, lakini wanakuona bado takataka tu. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota kukoga, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anakoga kwa lengo la kuondosha janaba, au anakoga kwa ajili ya kuondosha nifasi, au anakoga kwa ajili ya kuondosha hedhi, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unatakiwa kutubia dhambi. Fasiri hiyo ni ya kwanza. Fasiri ya pili tunasema wafanyie wema wazazi wawili, au fasiri ya tatu tunasema ishi vizuri na rafiki zako. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya tano ya ndoto ya kuota kukoga usingizini. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota kukoga usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa akakoga maji ya baridi sana sana sana, na kipindi hicho kilikuwa kipindi cha masika, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba matatizo, shida, tabu na mitihani, ndiyo maana yake. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota kukoga usingizini, tunasema ghuslu fil manami, kwamba mtu anapokoga, anapolala kisha akaota kuwa anakoga maji ya moto sana kipindi cha masika, basi ndoto hiyo inamjulisha kuwa utapata faida, utapata ponyo ya maradhi ya aina mbalimbali. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota kukoga usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anakoga josho la Idi, miongoni mwa Idi ambazo zilizopo, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba kama hujaoa au kuolewa, basi mchumba anapatikana muda si mrefu. Nukta ya tisa ya ndoto ya kuota kukoga usingizini, tunasema ghuslu fil manami, Kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakoga kwa sababu ya kupatwa kwa jua, anakoga kwa ajili ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utapatwa na majambo mazito na mabaya sana sana sana, kulingana na ukubwa au udogo wa kusufi hiyo, yani kupatwa huko kwa mwezi au kupatwa huko kwa jua. Kama jua lilipatwa sana, basi na matatizo yatakuwa ni sana. Kama ulipatwa kidogo, na basi na majambo hayo yatakuwa ni madogo vile vile. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota kukoga usingizini, tunasema ghuslu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakoga kwa lengo la kutaka mvua inyeshe au unakoga kwa sababu ya maiti, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba mnataka kuwang'oa viongozi wakubwa walishindwa kuwatendea mema wananchi wao. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota kukoga usingizini, tunasema ghuslu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakoga kwa lengo la kuingia mji mtakatifu wa Makka, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba hiyo ni faraja, furaha, kuonana na wapendwa mliopotezana na kushikamana na dini. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota kukoga usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaingia katika dimbwi au kulateni au ndani ya chombo chochote akaenda kukoga kama ile swimming pool, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba kama hujapata kuoa basi utaoa au utaolewa. Lakini pia ndoto ya nukta ya 13 ya ndoto ya kukoga, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kawaona watu wamemchukua na kwenda kumwogesha, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba unarogwa. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya 13 ya ndoto ya kuota unakoga usingizini. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, hapa nitaishia katika hii nukta ya 13 ya ndoto ya kukoga, tunasema ghuslu fil manami. Ama ushauri sasa katika hili, napenda sana kutoa ushauri mwanzo wa ndoto na mwisho wa ndoto, kwamba ndoto yako ni maisha yako, kwa kuwa ndoto inakuelezea maisha yako mazima namna gani yalivyo. Lakini pia ndoto yako ni bishara yako, kwa sababu ndoto inakupa bishara yale mazuri uliokuwa nayo au ulionayo sasa hivi au yanayotarajia unatarajia kuja kuyapata, kwa sababu mambo mazuri yote ni bishara njema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Bwana Mtume akasema neno, akasema fabushira minallahi taala, kwamba zipo ndoto ambazo ni bishara njema kutoka kwa Allah. Kumbuka pia kwamba bishara ni kitu, ni muunganiko wa baina ya Mungu na wewe, yani mawasiliano baina yako wewe na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na ndio ilibakia na nafasi pekee ya mwanadamu wa sasa, moja ya sehemu pekee ni ndoto, yani kuwasiliana na Mwenyezi Mungu kwa njia ya ndoto. Sasa ikitokelezea kwamba Mungu anakuja kuletea bishara njema ambayo kwako unakuja kupata kazi, mali zako zitaongezeka, utakuwa tajiri sana, utakuwa hivi, utakuwa sasa wewe ukapuuzia, maana yake ni sawa sawa umepoteza ile neema yako. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ndoto yako ni nidhari kwako, kwa sababu ndoto inakuhofisha yale mabaya ambayo ulionayo au sasa hivi au baadaye yatakuja kutokelezea, labda maradhi, kufukuzwa kazi, mitihani, hasadi, vijicho, kuchukiwa na watu na mambo kadha wa kadha. Sasa ili kuweza kuyaondosha ni lazima papatikane utaratibu maalum wa dua ili kuweza kuondosha matatizo hayo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah niseme usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuiona si lolote si chochote ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Inshallah niseme dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.